Yo, ebwana karibu sana kwenye Gossip Trending Media ili kuendelea kuzipata update ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya ile issue ambayo nilikwambia mchana au nilikwambia before kuhusiana na kifo cha mwanadada au mtangazaji nguli kutokea hapa Tanzania yanaitwa Dida ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM. So bana, nakuletea picha na videos ambayo mastaa mbalimbali wakiwa wanawasili katika viwanja au nyumbani kwa Dida ili kuweza kuungana na mamilioni ya Watanzania ambao wako tayari kwenda kuungana na wenzao ili kwenda kumsindikiza katika makazi yake ya milele hapo saa 10 jioni. So mimi naitwa Chris Junior, so na kusogezea baadhi ya picha na moments ambazo zimekuwa zikizidi kuendelea katika viwanja mbalimbali katika viunga au nyumbani kwake Dida. So bana, mastaa mbalimbali wameendelea kushare moments zao, how they feel, how wanazidi kusogea ili kuweza kumsindikiza mwenzie. So dhalo bana, ndio issue ambazo zimekuwa zikizidi kutokea kwenye mitandao ya kijamii. So bana, issue ambayo imekuwa ikitake over ukipita kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Samia Suluhu Hassan, yeye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika: "Ninatoa salamu zangu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wote wa Wasafi Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Khadija Shaibu Dida. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, subla inlahai inlahai la jun. Hakika sisi Mwenyezi Mungu na kwa hakika yeye tutarejea." So hiyo ilikuwa ni posti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. So ukipita kwenye peji ya Wasafi FM wenyewe wameweza kushare moments ambazo zimekuwa zikitokea katika viunga vile ambavyo wengi wamekuwa wapo hapo. Wameweza kushare picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwaumiza wengi sana, huku wakiwa wameambatanisha wimbo wa kwake Rayvanny, wimbo unaitwa Kifo na so kupitia ukurasa wa Wasafi FM wameweza kuandika "RIP Dida Shaibu, lakini machozi ya Juma Lokole yanasadifu kwa kiasi gani Dida Shaibu aliishi na watu wote kwa upande wa furaha na amani, pole sana." Sasa kuna baadhi ya picha kama unavyoweza kuziona, huyu ni Juma Lokole ambao amekuwa kwenye moments ambayo ya huzuni sana, lakini namuona Juma Lokole yupo na Babu Tale kama unavyoweza kuona, lakini pia namuona Babu Tale yupo kwenye huzuni kubwa sana katika situation nzima ambayo imekuwa ikiendelea. Juma Lokole tena yuko kwenye hiyo situation ambayo imekuwa inaumiza sana. So bana, moments bado ni nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba tunamsindikiza salama hadi Dida. So bana, ukipita kwenye peji mbalimbali hasa peji ya Diva bana, yeye pia ameweza kuandika na kuonyesha jinsi gani anafeel kutokea kile kitu ambacho kimetokea. Yeye bana ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuonyesha picha ambayo alikuwa amemposti Diva. Yeye bana aliweza kuandika: "Siku kabla ya harusi yake nilifanya interview naye, my sister, nitakumisi ulivyokuwa unanichamba chamba vichambo heavy kabisa, nilikuwa nakupenda all the time, ila mkoani ulinilinda kukutaka mtu anisogelee wakati tuko Zanzibar tunazindua Wasafi. Jamani, tumelala wote, tumekula wote, nikabaki na hela yangu, nikamwambia kesho naenda shopping, tukafanya shopping wote. Nyie Mungu mkali, tumefika mpaka tumefiwa tena Dida. Jamani my sister, siamini umeenda." So hizo ni chati ambazo zilikuwa za mwisho ambazo zilikuwa za Dida na Diva the Boss, lakini pia ameweza kutuonyesha au kushare na sisi kuhusiana na chati zake za mwisho kwenye Instagram means ambao kulikuwa kuna makopa kopa kama unavyoweza kuona, lakini kwa alimwambia enjoy, lakini yeye akamwambia tu enjoy mpenzi wangu kabisa, maana mwaka umeisha, yani Mungu katuweka hali kweli, kipenzi cha maana aluvusha inshallah, andika amina. So hizo ni moments ambazo zimekuwa zikitokea kwa namna moja au nyingine.